Sawa nini?
Hamna. Hamna kitu mdogo wangu.
Kaka hamna kitu umeamka. Hey, hey. Yaani mpaka unanistua mimi nilolala. Alafu unasema hamna kitu. Hamna kitu gani?
Mdogo wangu, huu ni usingizi tu. Jana nilichoka sana.
Usingizi.
Jana nilichoka sana.
Usingizi. Si usingizi? Basi sawa.
Sikia sasa. Ishakuwa asubuhi hivi sasa. Ikifika saa 5 fanya nilichokwambia jana. Yule mtu saa 5 itafika huyo, mpe hela yake atakapokuja. Sawa?
Hiyo haina shida.
Mimi ngoja nielekee kazini. Jitahidi usilale sana sasa, sawa?
Haina shida. Mimi mbona.
Ah, poa.
Sandafima choko wakija mapolisi mimi nakalisha. Wewe mchumba cho.
Sasa jamani, mimi huko nije nifanye nini?
Wewe mchumba njoo. Ya. Ona pitaji alafu hivi hivi kiboya boya. Kaa chini. Umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani.
Mbona unaonekana kama mgeni hapa? Hapa kitaa kabisa unaonekana mgeni, ama macho yangu hayajawahi kukuona wewe. Eh? Hauna danganya.
Ndio kweli mimi mgeni.
Kabisa. Unakaa kwa nani hapa kitaa?
Nakaa kwa Ngwaru.
Ngwaru? Wacha. Ngwaru huyu.
Ndio huyo huyo.
Kwa nini kwa Ngwaru au vipi? Ampigie sasa Ngwaru.
Ngwaru ana simu, simu ambayo anatumia ambayo ndo natumia mimi.
Mpigie Ngwaru, wewe mpigie Ngwaru.
Jamani, Ngwaru simu hana.
Yule kibaka kabisa yule akosa simu yule. Hata hiyo simu tu ina hizo kaichapa hiyo. Alafu hawezi kukosa simu yule. Unanidanganya au vipi?
Ngwaru simu hana jamani, naomba nielewe.
Oa wewe. Oa wewe. Oa mimi unijui wewe, alafu mimi mwenyewe, yaani mimi mwenyewe sikujui. Alafu mimi yaani una bahati kubwa sana yaani kukaa kijiweni mimi na wewe yani. Yaani oa dakika mbili tu mwanangu, yani mimi nakugeuza supu vile, unanielewa? Ampigie Ngwaru, sitaki maneno mengi.
Kakaangu, lakini ndio hivyo kweli ndio nakwambia.
Kwa wewe mbishi. Nakwambia mpigie Ngwaru.
Ngwaru simu hana jamani, naomba nielewe.
Basi achia achia. Ale tuna hiyo hela. Ajikatae. Jikatae. Wewe vipi? Shankupe. Sina kuwaje mwanangu? Mbona na demu mzuri kama yule? Sema Tausi ananiletea blockeni sana. Lakini one day tu na imani nitampata, afu mambo atakuwa rula. Tausi atakuwa na mimi kabisa.
Mganga, sisi tumekuja tuna tatizo.
Ndio.
Na tatizo letu
Ishia hapo hapo. Tatizo nilishalielewa toka kipindi mnatoka nyumbani. Mimi matatizo yenu yote nilishaelewa, sawa? Sitoweza kuwasaidia mimi mwenyewe, sawa? Lazima tuwaite wakulu watusaidie.
Heki bazulu, heki bazulu. Karibuni, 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 karibuni vijana. Matatizo yenu tumeshayaelewa sisi wakulu. Kijana, kijana, lengo lako nilishalifahamu.
Naam. Naam.
Lengo lako kubwa ni uchawi.
Ndio.
Lakini nikikuangalia uwezo wa kumiliki uchawi hauna.
Nisaidie mtaalamu.
Kijana, mimi nakusaidia. Kijana, lazima nikupe sharti moja, sawa?
Ndio.
Naomba mkaniletee lumamba. Mmenielewa?
Lumamba?
Lumamba ndiyo, mkaniletee lumamba.
Lumamba ni nini? Maana sielewi.
Kwani una miaka mingapi ndani ya kijiji hichi?
Kama miaka 24 hivi.
24. 24 ndio lumamba uliufahamu?
Kama nakumbuka hivi.
Ndio.
Lakini mtaalamu, nitawezaje kupata ule wakati ni vigumu sana kupatikana?
Inabidi ulete. Inabidi ufanye jitihada zote ulete lumamba. Uje na kitambaa cheusi. Sijui umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Lumamba inatakiwa lupatikane na kitambaa cheusi. Uje nacho hapa, sawa?
Sawa, sawa mtaalamu.
Hivyo vitu sio vya kukosa. Naondoka, sawa, umenielewa?
Tumekuelewa. Tumekuelewa.
Kongolo baluka twende mukwate ngende ya milolo, kwetu hakuna majembe, twalimia miguu ya ng'ombe.
Vipi mama mtumbani nimetoka maskani sijakukuta.
Yaani wewe acha tu mume wangu, yaani nilikuwa naelekea hivi dukani, ghafla tunajisikia hali ambayo sio, yani mapigo ya moyo yani yanaenda mbio sana sana.
Kuna shida gani unajisikia hivyo?
Yaani hata sielewi ni nini yani kilichonikuta. Imenitokea.
Afu hiyo sio kawaida yako. Inaonekana upotoka kama umekimbizwa uko vipi? Mbona hayai sana jasho nini?
Amna bwana mume wangu.
Sio kawaida yako kuwa hivyo, hamna ndo nini?
Wanasemaga ni emergency, kwa hiyo hapa sipo sawa kabisa ni mume wangu. Yaani hapa yani nimechoka, yani mwili, roho, yani kila kitu yani mume wangu. Yani
Kwa hiyo hamna shida yoyote.
hamna shida yoyote mume wangu. Imetokea tu emergency.
Baridi. Tuanze mtaani hapo.
Wewe
Be?
hebu kuja hapa. Kaa hapo chini. Wewe toka asubuhi ulikuwa wapi?
Nimetoka ushoga yangu.
Unajua unavyoniona mjomba wako hapa toka asubuhi sijatia chochote mdomoni. Nje nani umabala hapa? Sasa wewe ndo saizi unarudi. Hivi kwani mnanifanyia hivi? Wewe haupo, mama kwa yupo. Lakini kwani mnanifanyia vitu kama hivi?
Sasa nyinyi wote mnaondoka, mara ni apike nani sasa?
Sasa mjomba, mimi nimefanyaje? Mimi si nilimwacha mama hapa asubuhi.
Unajua mjomba, hivyo vingine mnavyofanya ni mateso. Mimi mjomba nataka muwe makini kuniangalia mimi. Mimi bwana napambana kwa sababu yenu. Mimi nipo tayari kupambana kivyovyote kwa sababu yenu nyinyi. Sasa nyinyi kwa nini mnanitesa tesa?
Sasa mimi mjomba nimefanya nini?
So umefanya nini toka asubuhi mmeshindisha njaa? Kwani mnakuwa hivyo? Nyinyi mmeshinda kupika hapa, mkae nyumbani mpike mtulie. Aya, hiyo haitoshi. Mmenishindisha na njaa. Bado na hela yangu ndani nimeichukua. Mmechukua fedha yangu nimeiweka humu akiba. Na sasa naangalia fedha yote hamna. Hivi nyinyi kwani mnakuwa hivi? Nimeweka 50,000 humu.
Kwa hiyo hela yako mjomba nimechukua mimi.
Wao nirudishie hela yangu najua. Mimi sitaki masiala masiala yako matani hayo. Unirudishie hela yangu wa.
Hivi mjomba, kila tukirudi hapa kelele kelele kelele, mtindo mmoja haziishi. Kwani hiyo hela yako mimi na tabia kubeba? Kama umechoka hapa nyumbani kwako, kwa nini usitufukuze? Maana nishachoka kelele zako. Nikirudi kelele kelele, sina hata alama mtoto wa mwezio. Kama hutaki tukae hapa nyumbani kwako, kwa nini usitufukuze?
Wewe usiniambie hivyo wewe. Nyinyi mmechukua fedha yangu. Unajua mimi sitaki masiala masiala. Fedha nimeipata kwa shida ile. Mimi nimeuza mialaga yangu Mgeta, nimekuja wewe usinilete masiala unajua.
Mimi sijabeba hela.
Wewe umechukua wewe ndio mapepe sana hujatulia wewe.
Mjomba, labda umuulize mama, mimi sina mazoea kuingia ndani mwako, sijachukua hela yako.
Unirudishie fedha yangu. Nishakwambia nataka fedha yangu.
Muulize mama, mimi sijui.
Kwa hiyo ina maana mamako anaweza kawa akachukua hiyo fedha.
Labda.
Sasa umesikia? Wewe uende ndani ukapumzike. Na msubiri wewe mamako arudi hapa. Nimuulize fedha yangu kama kachukua au hajachukua. Bwana naye akikataa, nyie nawapiga mibanzi humu ndani hela mnairudisha hiyo. Walai mnakwambia. Hiyo hela nyie mnairudisha. Amweze kuchukua fedha yangu kiboya boya hivi hivi. Mchukue hela yangu kiboya boya. Fedha mnairudisha. Mimi nawapiga mibanzi humu ndani leo.
Mjomba, mimi najua tu hizo kelele zako kila siku kila siku. Yaani natusingizia tu ili mradi tupate chance ya kutufukuza hapa ndani mwako. Si tutaondoka tu.
Mtajua hapa hapa. Wewe ngoja tusubiri.
Kaka Mbelwa.
Nini tena dada Chiku? Nini tena mimi wakati nawahi huku kutafuta vifaa tuagizwa na mganga? Unanitaita kuna nini tena dadangu?
Mi kaka, yani naona tu uachane nayo mambo. Kuna vitu navifikiria kaka, tutakuja kupata matatizo. Hivyo vitu alivyokuambia mganga uende si ukatafute, mi naona tu uachane navyo kaka.
Hivi wewe una kitimamu kweli wewe?
Hapana kaka, usifanye hivyo. Mi naogopa mdogo wako. Kuna matatizo yanaweza yakatutokea. Kwa nini usiwaze vitu vingine kakaangu kwa sasa hivi? Eh? Achana na hayo mambo ya kulipa kisasi. Waza sasa hivi mimi na mdogo wako tutakaaje hapa, tutaishije, tutakulaje? Tena ingewezekana ungenitafutia hata wifi yangu ili niweze kukaa naye ndani humu, tuwe tunapiga piga story ili mdogo wako nisiwe na mawazo mengi.
Sasa ushauri gani wa kipumbavu unanipa mimi? Yaani tumetoka kwa mganga wote wawili, tumekubaliana tukaenda kwa mganga. Tumeagizwa hadi vifaa tuje navyo huku. Leo ananiambia hata unabadilisha mada, niachane hivyo vitu, tena unaingiza mada nyingine, nilete wifi yako. Hivi una kitimamu kweli wewe dada yangu Chiku? Una kitimamu kweli wewe?
Kambelwa, hapana, mimi sio kama nakupinga. Ila nahofia wewe unaweza ukanipoteza mdogo wako mimi. Huyo mganga haya masharti alotugea yanaweza akatugeuka. Mi hapana, siwezi kufanya hicho kitu. Wewe kama unataka kufanya hivyo vitu, endelea navyo tu, mimi hapana, nimeshindwa.
Nakwambia yeye mdogo wangu, hii jambo mimi siwezi nikaachana nalo. Halafu hilo swala kusema nilete wifi yako, wewe maisha yetu wewe unayaona. Dada Chiku, maisha yetu tunayaona, siku nyingi tunalala na njaa sisi hapa. Wewe mwenyewe unatambua haya, tuko wawili tunalala na njaa. Tunaongeza mtu watatu, tunafanyaje? Tunalala na nini? Sasa sikiza, nisikize kwa makini Chiku. Mimi naona mdogo wangu wewe unanipinga sana kwenye hili swala.
Sawa kaka, ila utakuja kunikumbuka. Kumbuka mdogo wako vitu ninavyoongea. Wewe hujui mbele kitatokea nini. Mimi mwenyewe sijui kama mbele kitatokea nini, lakini nina wasiwasi ndani ya hilo kaka. Utakuja kunikumbuka. Wewe kama unafanya hivyo vitu endelea navyo, mimi siwezi kaka.
Nasema kwenye swala hili mimi usinipe ushauri wowote. Ndio nikwambie hivi, mdogo wangu nenda ndani, hili swala nitalifuatilia mwenyewe. Nenda ndani.
Sawa, utajua mwenyewe. Mimi usije kunishirikisha.
Ah. Yaani wanawake na maajabu ajabu sana wanawake. Tumekubaliana vizuri mdogo wangu. Kabadilika. Jamani. He. Tena naongezea mzigo za nioe. Sasa maajabu, yaani kisasi huku mwanamke nitawezaje sasa? Bwana wewe baki nyumbani mdogo wangu. Tena hili naomba nalifanya peke yangu, wewe usije ukanifuatilia tena.
Sawa.
Tumeelewana?
Wewe nenda tu kaka.
Kwambia kama unisikilize mdogo wako unisikilize.
Ah! Siwezi kukusikiliza, nikusikiliza nini? Nikusikiliza ujinga? Mimi nisikiliza ujinga? Kwenda huko.
Utakuja kunikumbuka kaka.
Ah,